Wandugu wapenzi wa Jel TV na TKTV Baraka, tuko hapa kwenye safari hii ambayo tunatoka hapa kwenye kilio cha dada yetu Riziki. Ukiona ni safari ambayo ni ndefu sana, tunakuwa tunaenda sasa manyumbani. Nimekuwa hapa Louisville kwa muda mrefu sana. Niko na mwipo wangu hapa, atajitambulisha mwenyewe, yeye ndo anabeba usukani. Pia ukimwangalia yeye ndo dereva ambaye ananibeba. Kwa hiyo tuko tunaenda tunapiga story. Pale nyuma pako wengine mwipo wangu yule kwa jina lake anaitwa Bade, na pale nyuma pako dada yangu pamoja na mjukuu wake, na mjukuu wake huyo amelala hapo. Kwa hiyo tuko hapa rasmi tunaenda tunapiga story. Usishangae kuona kwamba nakuonyesha barabara ambazo zinatembea, ni hivyo siwezi kushika kamera, lakini tunaenda tunapiga story. Dada kwa jina unaitwa nani?
Kimaarufu kama Mama Shine.
Mama Shine?
Ndio.
Ndio. Asante sana, tunashukuru sana. Twende tunapiga story mbili tatu za maisha. Hivi unaishi state gani?
Naishi Indiana.
Unaishi Indianapolis.
Indianapolis.
Umekuwa pale kwa muda gani?
Karibuni miaka 2 sasa hivi.
Miaka 2 uko pale.
Ndio.
Ndio. Na mbele ulikuwa unaishi wapi?
Bowling Green.
Bowling Green.
Kentucky. Yeah.
Okay. Utofauti ukoje wa Bowling Green Kentucky na pale Indianapolis?
Utofauti ni sio si mkubwa sana. Marekani watu huwa inafanana kidogo, lakini Indiana ni papenda, kuna makazi nyingi afu zote ziko tu pale Indiana, sio lazima maana Bowling Green ilikuwa inabidi mpaka uende city nyingine ama state nyingine kupata kazi nzuri ambayo inalipa vizuri.
Ndio. Ndio.
So na ndio hicho kinifanyaga tu nihame Indiana, ilikuwa kwa niaba ya makazi.
Wow. Ndio. Kwa hiyo pale Indiana kusema kupata kazi sana sio vigumu sana kama vile Bowling Green.
Yeah, Bowling Green kuna makazi zenye hazijalishi mpaka uwe na ruga, lakini zinakuwa hazilipi sana.
Ndio.
Lakini Indiana kuna kazi wanaomba ujue ka Kiingereza kidogo, lakini wanalipa vizuri.
Ndio. Asante sana kwa kutufahamisha hivyo. Kwa hiyo unaweza ambia mtu yoyote yule, au unaweza ambia nini kwa yule mtu ambaye anatamani akuje kuishi pale Indianapolis?
Aje akibidi aje, kama anapenda aje, lakini ajue anahama kwa niaba gani na kwa nini amehama, na ashikilie tu malengo yake ya kupenda yeye kuhama. But yeah, ni nafasi nzuri, ni nafasi nzuri. Indiana ni pazuri. I enjoy being there. So yeah.
Ndio, asante sana. Indiana kweli umeona kweli ndio penyewe pamekufurahisha kwa mazingira na kwa maisha yote. Tuongelee bado tuko hapo hapo Indiana, sababu nimepata kujua kwamba kwa miaka ambayo umeishi Indiana, najua una siri kidogo au una uzoefu kidogo wa mazingira pale Indiana. Je, pale Indiana si ndio pale palisemekana eti kwamba watu wamekusanyika kwenda kutafuta kazi au haje? Wewe ile swala lishawahi kukukuta au ulisikiaga habari kama hiyo?
Ndo zipi hizo? Maana kukusanyika kuna kwaga zile zinaitwaga job fair.
Ndio.
Job fair ni zile kampuni huwa inatangaza eti first leo hii tunakuwa tuna uhitaji wa watu wengi kwa wakati mmoja.
Ndio hizo hizo.
Hiyo inatokeaga sana kwa makampuni, lakini hiyo ilishaga tokea hapa kwetu, lakini haijawahi kuwa tatizo mpaka watu wakaleta vuruga au chochote kile ya. Lakini hiyo yenyewe unataka kuiongelea haikupatikana hapa Indiana,
Aha, hiyo ilipatikana pale Louisville.
ilipatikana pale Louisville. Yeah.
Ndio, na Louisville na Indiana ni kama vile masaa ngapi?
Ni saa 1 dakika 50.
Saa 1 dakika 50.
It depends kwenye Louisville ipi unaenda, lakini Zaidi sana inakuwaga saa 1 dakika 40, dakika 35 hivyo.
Ndio. Ndio. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Vipi vitu pale Indiana, bei tuseme vitu havikupanda bei kama vile magari, tuseme kama vile magari, simu, chakula, vitu havina bei kali kama zingine state au tofauti ya pale Bowling Green kwenye ulikuwa?
Kama magari tunatokaga Indiana tunaenda nunulia magari Louisville. Juu ndo kuna unafuu wa mabei za magari.
Ndio.
Ya, lakini chakula Indiana kuko tu vizuri.
Ndio.
Maana pale pale tunapata sombe zenye ziko fresh.
Ndio.
Tunapata samaki wabichi wanatukatia, wanatuoshea.
Ndio.
Yeah, it's very very nice.
Okay. Ndio, tumeshukuru sana. Tumeshukuru sana na ndugu mtazamaji, najua tumefika mwisho wa kipindi hichi cha safari ya barabarani na maongezi. Kwa hiyo Mama Shine, kabla hatujamaliza maongezi haya, una lipi la kuongea na watu wa Jayo TV au TKTV Baraka?
Endelea kufuatilia TKTV Plus and Jayo TV kwa habari mpya and I'm glad muendelee hivyo, mnaweza mkafanya mengi zaidi, au sio? Lazima uanzie sehemu fulani kutengeneza kitu fulani, na ni mtu yeyote ambaye anafanikiwa ni wenye ameanza, na nimefurahi nyinyi mmeanza, so muendelee.
Ndio, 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 ndio. Asante sana, asante sana. Kwa heri.
Yeah, bye bye.